Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunashukuru Mungu kwa siku ya leo na kusema asante kwa Mungu kwa yote ambayo Mungu anazidi kututendea katika maisha yetu. Tuendelee kuweka imani kwa Mwenyezi Mungu, tuendelee kumtumainia Mungu. Tunaenda kupata somo siku ya leo kutoka kitabu cha Yoshua sura ni ya 4, tutasoma mstari wa 21 hadi sura ya 5 mstari wa kwanza. Kisha Yoshua akawaambia Waisraeli, watoto wenu watakapowaulizeni siku zijazo, je, mawe haya yana maana gani? Mtawaambia hivi, taifa la Israeli lilivuka mto huu wa Yordani mahali pakavu. Mtawaambia kuwa Mwenyezi Mungu, Mungu wenu aliyakausha maji ya mto Yordani kwa ajili yenu mpaka mkavuka, kama alivyokausha bahari ya Shamu kwa ajili yetu tukavuka, ili watu wote wa dunia wajue kuwa mkono wa Mwenyezi Mungu una nguvu, nanyi mpate kumcha Mwenyezi Mungu, Mungu wenu milele. Wafalme wote wa Waamori walioishi ng'ambo ya magharibi ya Yordani na wafalme wote wa Wakanaani waliokuwa pwani ya bahari ya Mediterania waliposikia kwamba Mwenyezi Mungu aliyakausha maji ya mto Yordani kwa ajili ya Waisraeli mpaka walipokwisha vuka, wakafa moyo, wakaishiwa nguvu kabisa kwa kuwaogopa Waisraeli. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Waliposikia kwamba Mwenyezi Mungu aliyakausha maji ya mto Yordani kwa ajili ya Waisraeli mpaka walipokwisha vuka, wakafa moyo, wakaishiwa nguvu kabisa kwa kuwaogopa Waisraeli. Waliposikia kwamba Mwenyezi Mungu aliyakausha maji ya mto Yordani kwa ajili ya Waisraeli mpaka walipokwisha vuka, wakafa moyo, wakaishiwa nguvu kabisa kwa kuwaogopa Waisraeli.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anayotenda katika maisha yetu inawanyamazisha na kuwaogopesha maadui zetu. Maana kule ambako walitarajia tusisonge mbele, tusifanye chochote, wanashangaa Mungu hutenda. Na miujiza ni inapotendeka katika maisha ya mtu, ni jambo la wazi kwamba huyu mtu yuko na mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu. Kwamba huyu mtu yuko na mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu. Na kama yuko na mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu na ametenda hii, hata tukijaribu kumfuatilia, inamaanisha mtakuwa mnapambana na Mwenyezi Mungu. Na hakuna vita ambavyo mtu anapoteza vibaya sana kama vita ambayo unajua unapopigana na kupambana na huyu mtu, unayepigana na yeye ni Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Mungu hapotezi, Mungu hashindwi. Mungu hashindwi, Mungu hapotezi. Kwa hivyo unapoanza vita na watu kama hawa ambao umeona tayari yale ambayo Mungu amewatendea, jiandae kupoteza. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu Mungu anapotenda miujiza mikubwa katika maisha yetu, hii mambo inaenea. Mambo inaenea. Inaenea kwamba Mungu katenda kitu fulani katika maisha ya mtu. Itajulikana.
Ninapojulikana na yale ambayo Mungu ametenda, inafanya watu wakuogope. Wewe ni mtu wa aina gani? Wewe ni mtu wa aina gani? Mungu anakausha maji ya mto Yordani kwa ajili ya Waisraeli mpaka walipokwisha vuka. Waisraeli kwenye safari fika kwa mto Yordani, Mungu akakausha maji, wakapita mahali pakavu, wakapita mahali pakavu. Inamaanisha hawa watu kweli Mungu alikuwa na wao, kwa sababu kama sio Mungu maji yangewaangamiza. Maji ingefanya nini? Ingewamaliza. Mpaka wakaweka na mawe kuonyesha kwamba wakaweka na mawe ili hata in future watoto wao wakiwauliza wao waambie alichowatendea nani? Mwenyezi Mungu. Sisi kama sio Mungu tungekuwa tumeisha. Sisi kama sio Mungu tungekuwa tumeisha. Ni Mungu aliyetupitisha kwenye hili. Na Mungu, neno la Mungu linasema Mungu alitendea muujiza kwa sababu gani? Ili watu wote wa dunia wajue kuwa mkono wa Mwenyezi Mungu una nguvu. Muujiza aliyotenda Mwenyezi Mungu ni wa kuzungumza na ulimwengu mzima. Ni wa kuzungumza na ulimwengu mzima Ili ulimwengu ukajue kwamba mkono wa Mwenyezi Mungu una nguvu. Napata kujua kwamba mkono wa Mwenyezi Mungu una nguvu. Na ulimwengu unapojua kwamba mkono wa Mwenyezi Mungu uko na nguvu, na sisi tupate kumcha Mwenyezi Mungu wenu milele. Kwa hivyo mambo ambayo Mungu anatenda katika maisha yetu yazungumze kwetu na yazungumze kwa ulimwengu. Ulimwengu ujue kwamba Mwenyezi Mungu ana nguvu, na sisi tukamche Mwenyezi Mungu milele. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa Mungu anaposimama na sisi na kutenda mambo makubwa katika maisha yetu, yanaenea. Mambo aliyotenda Mwenyezi Mungu katika maisha yetu yanafanya yanaenea. Na watu wanapoyasikia, hasa hata maadui zetu wanapoyasikia wanasema huyu mtu sio wa kawaida. Wanasikia na watasikia mambo ambayo Mungu anatenda katika maisha yetu na watatuogopa. Watakufa moyo. Kama walikuwa na moyo wa bidii wa kututafuta, watakufa moyo, hawatatutafuta tena. Kwa sababu itabidi wamemwogopa nani? Mungu. Walikufa moyo, bidii zao za kutufuatilia zinaisha.
Wakufe moyo, wasitufuatilie tena. Wakaishiwa na nguvu wa kuwaogopa Waisraeli. Maadui watatuogopa kwa sababu ya yale ambayo Mungu anatenda katika maisha yetu. Sio jambo lingine tu, watatuogopa kwa sababu ya yale ambayo Mungu anatenda katika maisha yetu. Bidii yao ya kutufuatilia itaisha. Mungu atatupigania. Wanaotupiga vita wako wataendelea, lakini kwa sababu Mungu ambaye tumeunganika naye anaendelea kutenda miujiza mikubwa katika maisha yetu, watu watatuogopa watakapotazama mambo ambayo Mungu anatutendea katika maisha yetu ambayo sio ya kawaida. Watatuogopa. So, achana na fulani, Mungu wake atampigania. Uliona jinsi alivyompigania mahali fulani. Kwa hivyo mimi na wewe tufanye nini? Tusonge karibu na Mwenyezi Mungu na tusiogope hata kidogo. Tumtumainie Mungu. Imani yetu iko kwa Mwenyezi Mungu ili aendelee kutenda miujiza mikubwa katika maisha yetu. Ndio wengine ambao wanakaa kutupangia ama wanatarajia watufanyie kitu kibaya, wanaposikia mambo ambayo Mungu ametenda katika maisha yetu, wenyewe wanajitoa, wanasema huyu sio mtu wa kawaida. Tumtumainie na kumtegemea Mungu, naye atatenda, na atatenda kwa kiwango kikubwa sana. Wacha watu wajue yale ambayo Mungu amekutendea Kama sio Mungu haungekuwa hapo. Wacha watu wajue ni Mungu amekutendea hivyo. Mungu atende na atende kabisa. Atufanyie mambo makubwa, inyamazishe waliokuwa wanataka kutupangia mabaya. Watu ogope, waseme tusijaribu. Tuombe Mungu atusaidie tunapozidi kusali, kumwamini Mungu, kumsadiki Mungu. Tuombe Mungu atusaidie aendelee kutenda mambo makubwa katika maisha yetu, kwa sababu hii miujiza ambayo Mungu anatenda ndio ulinzi wetu. Mungu atutetee, tusiogope. Tusonge karibu na Mwenyezi Mungu na tumtumainie Mungu, atatutendea mambo makubwa. Utaona jinsi atakavyotutetea na kututetea kabisa kwa kiwango kikubwa. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu tunakushukuru kwa wakati huu. Tunakushukuru kwa yote ambayo umetuelezea. Tunakushukuru hata kwenye miujiza ambayo unatenda katika maisha yetu. Kupitia hiyo miujiza, Waamori na maadui wetu ambao walikuwa wanapanga kuja kurudia kutufanya kitu kibaya, miujiza ambayo unatenda katika maisha yetu itusaidie kuwakatisha tamaa wale ambao wako na mpango wa kutaka kutufuatilia. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kutembea. Tuendelee kupata amani na nguvu za kumtumikia Mwenyezi Mungu. Na imani yetu kwa Mwenyezi Mungu isirudi chini, maana tunapokuwa na imani kubwa kwa Mwenyezi Mungu, na ndivyo anazidi kutenda mambo makubwa katika maisha ya kila mmoja wetu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea. Na Mama Bikira Maria, zidi kutuombea.
Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, ni Father Aga, mubarikiwe sana.